Oya oya wasee, mazee naitwa Kaindi. Leo niko na swali la mtaani, eh. Nataka wazee wanijibu at random, hata wewe mazee unaweza jibu. Kati ya pesa na shida ni gani inamaliza mtu haraka? Ni gani inamalizanga mwingine, eh? Swali kama hilo wewe utajibu aje? Wacha tuone wazee watajibu aje leo. Oya oya bro, vipi?
Poa sana.
Ah, naitwa Kaindi.
Eh,
Alafu niko na swali.
Sawa, uliza.
Kati ya pesa na shida gani inamaliza mwingine?
Kati ya pesa na shida. Mi kwa maoni yangu ningesema pesa. Pesa ndio inamaliza mtu haraka. Kwa sababu sijaisikia ati mtu maskini amegonjeka ugonjwa wa kansa. Sijaisikia mtu maskini ati amegonjeka ugonjwa wa sukari. Kwa hivyo mimi kwangu ningesema pesa ndio inamaliza mtu haraka.
So kwako binafsi umeona ya kwamba pesa ni mbaya kuliko shida yenyewe.
Eh, pesa ni mbaya.
Haya haya, fresh bro.
Poa.
Thanks manze.
Poa poa.
Haya haya. Wacha tuone bro mwingine atajibu aje. Bro wetu wa kwanza amesema pesa ndio inamalizanga mtu haraka kwa sababu labda watu wenye wako na madoo ndio wanapatwanga na mapresha na nini. Wacha tuone bro mwingine atatuambia aje. Oya, vipi bro?
Poa poa.
Ah, naitwa Kaindi.
Eh,
Alafu niko na swali.
Swali gani hiyo?
Kati ya pesa na shida ni gani inamaliza mwingine?
Kati ya pesa na shida.
Ya.
Shida inamaliza pesa.
Shida inamaliza pesa.
Inamaliza pesa na mtu akiwa na shida pesa hazikuji kwake yani.
Pesa hazikuji kwake.
Yani pesa Zinakuja zikiwa zimeenda juu ya mashida.
Zinakuja kama zimeenda. Oh. Aya, fresh bro. Fresh bro. Alafu kuna lingine la kuongeza hapo?
Hata anko yangu alikufa na miaka 96 juu ya shida.
Juu ya shida. Si juu ya pesa.
Hapana, alikuwa na pesa mingi lakini shida ilikuwa inakuja inachukua hizo pesa.
Hadi akakufa na miaka 96.
96.
Si huyo alikufa kama ni kukaa.
Hapana, alikuwa kijana.
Kijana wa 96.
Eh.
Ay bro, wewe ni mnoma mazee. Acheki huyo bro, anasema anko yake alikufa na miaka 96, eti alikuwa kijana, alikufa juu ya shida, si ya juu ya pesa. Eh? Wacha tucheki bro mwingine atatuambia aje mazee.